Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na Nandela.
Yep. Yeye na mpenzi yake.
Ila Nandy kanenepa bwana.
Ya, kameshapendeza sasa hivi. Yaani sasa hivi kweli yani hawa.
Sema sizidi hapo.
Ya, alafu unajua kumbe washikaji wanaendana sana yani unajua au kidogo ka urefu nini, maviatu ile mamchumio nini ndo yanakaboost kanandi kaonekana ni karefu pia. Ila kwa fresh sana. Kapo moja ambao kidogo ina ukiwatazama unapata unashawishika kuingia kwenye mahusiano lakini hauna pesa. Ukikumbuka tu kwamba sina pesa unasema okay, acha nijipe muda tena, mitano tena. Lakini wanapendeza sana kikweli, wanavutia. Nandy pamoja na mpenzi wake, mambo ni mazuri, wanafurahia.
Kuna jamaa hivi bwana aga anafanyaga sana naonaga kwenye kila mwisho wa habari yake, wa taarifa habari anawekaga usia, sijui usia wa tarehe, sijui tarehe, neno la siku.
Okay. Neno la siku.
Anasema kwamba ewe kijana, kuingia kwenye mahusiano sio lazima.
Sawa sawa.
Kama huna pesa ya kumtunza mtoto wa watu, endelea kujipanga, jipe muda na sio kulazimisha mwisho wa siku ukaja ukaumia.
Sawa. Kabisa.
Kuingia kwenye mahusiano sio lazima.
Sio lazima kwamba
Kama una uwezo wa kumtunza mtoto wa watu, ni bora ukaendelea kujipanga.
Yeah, kuna zile kauli za watu kwamba umri unaenda, si mara una washikaji zangu wote wameoa, washikaji zangu si nani kashaoa, mara unashangaa na dogo fulani ambaye anamzidi naye ameshaoa. Sasa Mungu mimi unanichukuliaje mimi jamii? Kumbe unakuja unajiepusha baadhi ya mambo mengine. Kwa mtoto anaanza kuteseka na lala njaa, sina sasa mara mwenzangu anavaa nguo na mwisho wa siku unajikuta mke wako anaanza kuchepuka kwa sababu kuna mahitaji mengine umtimizie.
Yeah. Aendane na wengine.
Yeah, mimi mbona mimi sina simu, yani kesi natumia tu kasimu kadogo. Mimi hamna bana nataka wewe huna pesa wakati huo. Kwa hiyo inabidi sometime uvumilie. Usijipe haraka haraka na wewe mimi nataka niwe na mwanamke, mwisho wa siku unaanza kudhalilika bure. Mtoto anataka uone mtoto wa weekend alafu una pesa, utaiba mpaka kuku za watu majirani watakuchoma moto. Kijana nakushauri na mimi ili neno la siku ishi nalo hilo, utachomwa moto kwa sababu ya mwanamke.
Bwana, tuko hapa bwana na Billnass pamoja na Nandy wameweza kuposti hapa bwana ka video hapa wakiwa katika mahaba mazito.
Yep.
Tuangalie hapo.
Nakupenda unajua, usinifanye vibaya, mwenzako ntaumia. Nakupenda unajua, usinifanye vibaya, mwenzako ntaumia. Nakupenda unajua.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akachukua hiyo video na kuja na kuposti na kusema kwamba wanandoa wa mwaka huu 2020. Anasema mnataka kujua ni mwezi na tarehe gani?
Okay.
Wekeni komenti zenu hapo niwadokezee.
Awape neno.
Wila watu wanasema eti bwana nalio huyu jamaa huyu nani amepoa sana eti kama vile Kanandi kanamzidi ujanja.
Billnass. Kwenye
Sasa mapenzi ya hivi, kapo za hivi zipo nyingi ambazo ukuta kanamke kako juu.
yeah. Kajanja kajanja nini alafu mwanaume upo chini.
Sio kama mwanaume unakuwa huko hauko, lakini si nature yako.
Sio hivyo. Yaani sio kwamba wewe haupo hivyo, ila tu kwa sababu kana mke kuna vitu fulani kama kuzidizidi tu yani ujuaje juaje ukuta unakupanda kichwani, unakuwa mpole.
Watu wanaenda mbali zaidi wanasema eti kwamba ni kwa sababu ya
Ya kipunga pesa, kwamba kana mke kana pesa kuliko mwanaume, lakini mwanaume aga siku zote huwa hatutaki kuzidiwa.
sisi ni vichwa.
Lakini pia Billnass yeye ni anaweza kana akavimba, mimi nimesoma. Sio, anaweza anakazidi Kanandi, huyo ana degree kabisa, si ya ni nini mambo ya si ya science computer si nini sijui ni wasomi ndio wanajua mambo. Pia sisi ambao tumesoma zamani haya mambo yenu yale sijui science ni computer ni system si ni nini. Kwa utajua nyewe huko kwa wasomi. Ah, sawa tumeshakuelewa. Wale wasoma naitikia, ah, tumeshakuelewa. Okay, anamaanisha na nini computer science ni engineer. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo watu wanadai bwana jamani mpole kwa sababu ya nini sijui. Mpaka hadi wasanii wanaimba sijui eti Nandy kafuata Billnass kafuata nini Kanandi kamseleleko.
Anampenda tu. Lakini pia anampenda.
Wanamuamini hata wasanii wenzake wanaamini Billnass hana pesa kama ya kumtunza, hana pesa kama alionao Nandy.
Kapata mseleleko ya kumtunza ule mtoto. Kama Nandy. Sawa. Lakini sio kwamba labda tu anampenda.
Ana pesa ya kumtunza, ana pesa ya kumvalisha, ana pesa kila kitu.
Unajua wanasema kama ukimpenda mwanamke wako utamheshimu, utamjali, utakuwa vile kama unamuogopa, lakini ndo unampenda hivyo. Naye pia Anakuwa anakupenda, anakuheshimu, anakujali, anakuogopa. Yaani ndio hivyo upendo utakuwa hivyo. Lakini ule ujuajuaji mara nini si nini mambo mengi unakuwa inakuwa kidogo hamwezi kufika. Itakuwa sometimes mwanamke uwe mnyenyekevu kwa mume wako, pia na mwanaume uwe mnyenyekevu kwa mke wako. Inaposema kwamba kwa hiyo yani kiasi kwamba mwanamke kama umezingua au na kauli ya kuuliza, kwa hiyo wewe kwa siku hizi unakuwa unajiamulia tu, si ndio? Lakini hapo sasa unakuwa umecross mipaka, mwanamke akianza kumwambia mwanaume, kwa hiyo siku hizi wewe unakuwa unajiamulia tu kwamba nifanye hivi si ndio? Binafsi. Yaani ndio hivyo kweli. Ndio tumefikia huko. Unaanza kujitetea, mnasikia mke wangu. Ndio tumefikia huko. Yaani sio nataka nini sasa najieleza.
Bwana Juma Lokole anasema mwaka huu wanaenda kufunga ndoa. Sasa sijui ni kweli.
Yeah. Inasemekana ni tetesi za watu wengi sana hapo, inasemekana anafunga ndoa. Kuna Paula inasemekana anafunga ndoa, Fahyvanny inasemekana anafunga ndoa, lakini sasa Fahyvanny hatujui anafunga na nani. Huenda ni Rayvanny, lakini vile vile Billnass anafunga ndoa, Babu Tale anafunga ndoa, Zuchu anafunga ndoa, na Mondi yeye, lakini wapo wengi sana mastaa.
Na nili huyu naye Tanasha.
Nani? Tanasha Donna.
Sasa alisema kwamba hivi ni muda sasa wa ku nani?
Okay, wakuwa kwenye mahusiano si nini amelala peke yake miaka mingi, sasa nataka aanze kulala na NJ, NJ mkubwa, sio kwa NJ kale katoto kake. Anataka aanze kulala na mshikaji. Watu wengi wanasema ndoa ndoa, lakini sasa hizi ndoa zinaendaga hivyo tu, mtu anaongea hivi ni ndoa ndoa, lakini mwaka unakata, 2022 unakata, watu wengine washaanza kwamba mwaka wenyewe niko bored na mwaka 2022. I can't wait kuona mwaka 2023. Natamani niuone 2023 kabisa. Ni ndoa huenda kweli ikafanyika ikawepo. Tusiwakosoe sana kwa sababu kina Juma Lokole ndo wambea wa nchi, tunawategemea
Sisi tunasema tu inshallah.
na iwe ya heri.
Sasa Juma Lokole baada ya kusema hivyo bwana, hapa naona comment za watu baadhi kwa sababu kwamba hivi hiyo mimba ni ya nani? Alikiba au Joeboy?
Kwa hiyo Joeboy tena ameingiaje sasa, kuna Alikiba ameingiaje?
Yani
Kwa sababu tukafanya nao kazi kwenye kafanya nao muziki, nimekuwa tena na mimba ya Alikiba.
na Mwijaku ila anasema kwamba amemshika.
Hana mimba. Lakini tu naliona watu kama ni mjamzito. Sasa unajua watu pia kwa kujaji.
Alafu anasema pia huo mwili kuongezeka.
Huenda pia na mimba. Sasa Mwijaku ana utaalamu gani wa kujua kama ni ana mimba au hana? Hana.
Mwijaku naye anataka kutufunga tu kama amemshika.
Mshika ana mimba, unasema ana mimba, hana mimba. Wewe una utaalamu gani? Kidogo
Kwani hata akiwa na mimba ukishika hivi unashika tu tumbo.
ya unashika tumbo, lakini pia ukilikandamiza si kidogo nasikia gasi anaumia sijui. Ulikandamiza sijui kuna wale madaktari wale kwa wanapimaga wanafunzi shuleni, wanakuja na kukandamiza tumbo ukilia kaa pembeni wewe. Kwa hiyo wanasema kwamba tunaenda kwenye kipimo kikubwa zaidi sasa, baada hapo tuone utaalamu wetu sasa. Lakini ya kwanza ni kukandamiza tumbo kama nataka kunyonga. Ukilia tu kaa pembeni, kipimo kinachofuata ni cha kupima kama una mimba kweli. Kwa hiyo Mwijaku labda angemkandamiza tungeona angeshtuka tu hivi sema katoto kameumia.
Ilikuwa ni raha wanaume wavulana wote tunabaki darasani.
Mnabaki washikaji tu. Ya afu wadada wanaenda kupima mimba. Waaminiki wale.
Kwanza wanaenda wanafungiwa kwanza sehemu, walikuwa wanatoka mo.
Mmoja mmoja ndio kupimwa mimba. Kwa hiyo sisi wahuni tumetulia. Wanaume tuna raha sana ise. Wale wenyewe huwa wanahisiwa tu hata kama hawafanyi uovu, sisi labda ndio tunafanya sana wanaume, lakini wanawake kama wewe utakuwa na wewe ushaanza tabia za kijinga kijinga wewe. Mwanaume wapi utamuonyesha kuna dalili gani za kuonyesha kama mimi nishaanza kutembea na wasichana? Inakuwa ni kazi. Lakini mwanamke nyonga ikitanuka, wanaume.